Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison George Mwakyembe aliwasilisha hotuba yake ya bajeti tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Aliongelea vitu vingi kwenye sekta zetu zilizopo wizarani, lakini mimi nitaongelea zaidi kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Waziri aliongelea vitu vingi kwenye sekta ya michezo, na moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo alivyoongelea ilikuwa ni kuhusu michezo yetu ya kulipwa. Ndugu wadau, kama mnavyofahamu kwamba michezo ya kulipwa imeendelea kukua nchini, idadi ya wachezaji wa kulipwa kwenye nchi mbalimbali imeendelea kukua. Vile vile wachezaji kutoka nchi za nje wanakuja nchini vile vile wamekuwa wengi. Sasa Mheshimiwa Waziri pia alieleza Bunge, alieleza wananchi kwamba kukua huku kumesababisha mwaka jana Baraza la Michezo ama limesababisha serikali kubadilisha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa ili sasa iweze kuaccommodate swala hilo la michezo ya kulipwa. Sasa tuna wachezaji kama ninavyosema kwamba imekuwa tuna wachezaji wengi sasa hivi wanacheza kwenye nchi mbalimbali. Tuna michezo mbalimbali, mathalan mchezo wa mpira wa kikapu basketball, tuna zaidi ya wachezaji 20 wanacheza kwenye nchi mbalimbali, wengine wamepata scholarships ili waende wacheze kwenye nchi hizo. Tuna wachezaji wa cricket wanacheza pia kwenye michezo ya kulipwa kwenye nchi mbalimbali. Tuna wachezaji wa mpira wa miguu wengi tu ambao wapo kwenye nchi mbalimbali. Lakini wakati Mheshimiwa Waziri analiongelea hili, pia aliongelea suala la wachezaji wanaokuja kwenye nchi yetu na hususan hawa wachezaji wa kigeni. Sasa hili swala limekuwa na mjadala wa muda mrefu, zaidi ya miaka mitatu minne pamekuwa na mjadala, na ni mjadala mzito kusema kweli, kwa sababu pande mbili zinazobishana unakuta kwamba zinatofautiana kidogo sana, hasa inapokuja swala la athari na faida zake. Nalo ni swala la kuwa na wachezaji wa kigeni idadi gani na wengi kiasi gani. Sasa wako wengine ambao wanajaribu kumwekea Mheshimiwa Waziri maneno mdomoni. Mheshimiwa Waziri hakuongea idadi. Mheshimiwa Waziri hakuelekeza kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi wanahitajika, ila Mheshimiwa Waziri alilofanya ni kufungua mjadala tena, alielekeza BMT kufanya mjadala wa wazi kabisa na kukusanya maoni kuona ni jinsi gani wadau watachangia kwenye idadi hii ya wachezaji. Sasa of course hatuwezi kuigiza nchi, tunajua kila nchi ina falsafa zake. Kwa mfano Uingereza, falsafa yao wao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanabidhaisha michezo, wanafanya michezo kuwa biashara. Kwa hiyo walichokifanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote wazuri wanakwenda kwenye nchi yao ili waweze kuisababisha ligi yao inakuwa ligi bora, inavutia biashara, inavutia sponsorship. Lakini athari walioipata ni hiyo ya kutokuwa na timu nzuri ya taifa kwa muda mrefu. Ndio maana Uingereza wameshindwa kuchukua vikombe vikubwa hivi. Sasa hilo ni la mjadala, na ndicho ambacho sasa Mheshimiwa Waziri ameliagiza Baraza la Michezo BMT kuhakikisha kwamba wanakuja na njia nzuri ya kuchukua maoni ya wadau mbalimbali, baadaye kuyafanyia tathmini na baadaye kuja na miongozo. Sasa lengo la Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kutengeneza kuja na mwongozo. Kama nchi hatuwezi kuachia soko huria likawa tu halina mipaka. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni tukishapata maoni haya ni kuona jinsi gani sasa serikali kwa kushirikiana na baraza, kwa kushirikiana na vyama vya michezo kuona ni jinsi gani tutakuja na miongozo ambayo itakuwa ni bora. Miongozo hii ina faida nyingi, si faida tu ya kulimit wachezaji, lakini faida pia ya kufanya protection ya mikataba yao.
Wachezaji wamekuwa wakati mwingine wanadhulumiwa, mikataba yao imekuwa sio mizuri, lakini wengine wamelazimika kusaini mikataba miwili miwili na kujikuta wanaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo hiyo miongozo ndio kwa ujumla wake itakayokuwa inaonyesha ni jinsi gani kwamba tunaweza tukawa na hiyo control nzuri. Sasa najua Watanzania walikuwa na hamu na mjadala huu, na of course kila mtu angependa kuchangia, na ninaona mjadala umeanza sana. Binafsi nimesoma kwenye mitandao mbalimbali, watu wanajadili vizuri sana kusema kweli. Wako watu ambao wanajadili kisomi kabisa, wanafanya analysis nzuri kabisa. Nafikiri hilo ndio lengo, na sisi tunasoma licha ya kwamba tutakuja na njia nzuri, lakini tunaisoma. Sasa nilitaka pia nitoe rai juu ya hili. Kati ya mambo ambayo tunayasoma, unaona mengine kabisa yanaegamia kwenye timu fulani fulani. Mimi ninafikiri hapana. Nafikiri let us be so objective, tuwe objective ili tuweze kupata mawazo mazuri, ili tuweze kujenga vizuri, kwa sababu chochote tutakachokifanya ni kwa mustakabali wa maendeleo ya tasnia hii ya michezo kwenye taifa letu. Tuna vijana wengi wana vipaji, tuna vijana tunataka waende wakacheze, lakini tuna vijana ambao ni lazima tulinde vipaji vyao. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuhakikisha kwamba tunaweka miongozo ambayo itatuongoza, lakini miongozo ambayo itakuwa bora. Kwa hiyo mheshimiwa hakuwa ameifunga mjadala, hakufunga mjadala. Mheshimiwa hakuwa ametoa yani ameshakuja na maamuzi, hakuna maamuzi ambayo amekuja nayo. Ndio maana Mheshimiwa Waziri ameruhusu mjadala kuwa wazi ili wadau mpate fursa pana ya kuchangia mkiangalia faida na hasara. Lakini la muhimu pia Mheshimiwa Waziri aliongelea pia na quality ya wachezaji wenyewe ambao wanakuja kucheza kwenye nchi yetu. Ni kweli kabisa unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuja wanatoka nje ya nchi, wakija hapo wanapata mshahara mkubwa ukilinganisha na wachezaji wa ndani, lakini ukiangalia tofauti zao za kimichezo unaona kwamba hakuna tofauti, na nyakati nyingine unaona kwamba mchezaji wa ndani anacheza vizuri kuliko yule wa nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pia na mimi pia nitumie fursa hii kuomba kwamba hili nalo tuone jinsi ambavyo tunaweza tukalirekebisha vizuri. Kama tunamleta mchezaji basi awe ni mchezaji ambaye kweli tutajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo niliona ni vyema nifafanue hili na nirudie tu kwamba moja, mjadala ndio kwanza umefunguliwa na Mheshimiwa Waziri hajatamka idadi, hajaelekeza idadi. Mheshimiwa Waziri alichosema ni kwamba tuwe na mjadala mpana ambao tutaangalia mafanikio, tutaangalia kwa ujumla wake ni kipi tunaweza tukafaidika sisi kama nchi katika kuleta maendeleo ya michezo, lakini pia kuangalia swala la wachezaji ambao tunawaleta, lakini vile vile kuangalia jinsi ambavyo tutatengeneza kanuni ambazo ama miongozo ambayo itaongoza wachezaji hawa wa kigeni, lakini itakayoongoza wachezaji wa kulipwa kwa ujumla wake, na miongozo hii itakuwa ni kwa michezo yote na sio kwa mchezo mmoja, maana naona hata mjadala umejikita kwenye mchezo mmoja zaidi. Baada ya kuyasema hayo, na nashukuru na wadau ninawaomba tusubirie maelekezo yatakayotolewa na BMT